Hey, mambo vipi? Tunaendelea na kujifunza Git na katika video hii ya leo tutakwenda kujifunza jinsi gani ya kuweza kuona version history ama commit history na kuona zile commit zote ambazo tumezifanya katika project yetu. Lakini kabla ya hapo nimeweza kutengeneza project nyingine ambayo inafanana na ile ambayo ya awali tuliweza kuitumia katika video mbili tatu zilizopita. Na lengo la kuweza kutumia project hii mpya ni kuweza kukuonesha vile vitu vyote ambavyo tumevifanya katika video mbili tatu ambazo tumejifunza. Nahitaji kuweza kukazia baadhi ya command the way ambavyo zinatumika na kitu gani ambacho kinafanyika katika zile command ambazo tumezitumia katika video iliyopita. So moja kwa moja nimefungua hapa command line yangu ambayo ni PowerShell. Kwa sisi watumiaji wa Windows tunatumia hiyo kama tulivyotangulia kutumia katika video iliyopita. So hapa itanibidi niingie moja kwa moja katika project yangu, nifuate path ambayo itanipeleka ndani ya folder yangu ya project ili kuweza kuweka Git ndani yake na kuweza kuinteract na kutumia command za Git nikiwa ndani ya project yangu. So kila mtu anajua sehemu ambayo amehifadhia folder yake ya hiyo project. Mimi ya kwangu naifuata tu kwa kupitia path hii na moja kwa moja nitaweza kuipata. So desktop nimeweka katika desktop, lakini jina la project yangu nimeita kama project hivyo hivyo. So baada ya hapo nitaingia na nikiweza kulisti hapa, tumia command ya ls, naona kuna folder ya src, kuna na file ya config.js na ndo hivyo ambavyo vinapatikana katika hiyo project yangu. So acha niweze kuclear screen yangu ya hii command line yangu cls, natumia command hiyo, then tayari nimo ndani ya folder yangu ya project. So sasa hivi nikitumia ile command ya git status ambayo tulitumia huko katika video zilizopita na tuliweza kufahamishana inafanya kazi gani. Nikiclick enter tayari inaniambia ni fatal not a git repository ambayo inapatikana katika hii folder yangu ya project yangu. Na ni kweli kwa sababu hii sio project ambayo nimeiacha ambayo tumemaliza katika ile video iliyopita. Hii ni project nyingine ambayo nimeitengeneza na sikuweza kuinitialize Git, sikuweza kuiset up Git ndani ya hii project na ndio maana haitambulikani baada ya kuweka git status. So kitu cha mwanzo ambacho utatakiwa kukifanya katika project yako ni kuinitialize Git na kuweza kutengeneza ile tracked system ama hiyo version control kwa kupitia hii Git ambayo itaweza kuhifadhi zile version zako mbalimbali katika hiyo project yako. So hapa nitatengeneza hiyo git initialization kwa kuandika command hii ya git. Nadhani unaikumbuka hii command ambapo init, okay, init then click enter, na tayari initialized empty git repository katika project folder yangu hii. Na ukiangalia hapa kuna hii .git. Hii ndio git folder ambayo imeenda kutengenezwa, lakini inakuwa hidden, inakuwa haionekani, lakini tayari inakuwemo hii ambayo inaenda kutrack zile files na folder zetu katika hiyo project yetu. So ili kuweza kuona hii nitakuonesha baadaye namna gani ya kuweza kuona hii folder ambayo inakuwa hidden katika hii project yetu baada ya kuinitialize Git na kuziona zile subfolder zingine ambazo zinapatikana ndani ya folder hii. So baada ya kuweza kuinitialize Git, sasa hivi nikitumia ile command niliyotumia awali ya git status, utaona kuna tofauti. Tayari inaniambia on branch master no commit yet, hatukufanya commit yoyote ama hatukutengeneza version yoyote ya project yetu, na ndio maana tunaomba no commit yet. Ninapozungumzia commit, ninapozungumzia version, namaanisha kitu hicho cha kimoja. Commit ni terminology ambayo inatumika katika Git, lakini tulikuwa tunatumia neno version kwa ajili ya kuweza kufahamiana kwanza kabla ya kutumia hii terminology ya commit. So utakapokuwa unanisikia nikiongelea kuhusiana na commit history ama commit, ni hicho hicho tunamaanisha version kwa wale ambao kidogo pengine itawasumbua hili neno commit, lakini sana nitakuwa nikitumia hili kwa vile tayari tunazifahamu hizi terminology mbili tatu ambazo tumeanza nazo. So na ukiangalia hapa inasomeka untracked files, bado hatujatengeneza version yoyote katika project yetu, bado iko vile vile, hatuja make change kitu chochote. Na hapa kuna file zetu ambazo zinapatikana katika hii project yetu. Kuna faili hii ya config.js na kuna hii folder ambayo ndani yake kuna faili ya index. Okay? So hapa wacha ni clear screen yangu CLS. Unaweza kutumia command hiyo kama hiyo command line yako tayari ina makorokoro mingi na uka clear screen na ukapata screen ambayo safi kama hivi inaanza juu kabisa. So baada ya kuinitialize Git, kitu ambacho kinafuata hapa ni kwenda kutengeneza sasa version. Okay? Ama tunaenda kutengeneza ile commit. Na commit hii tunatengeneza inatokea sometime unafanya change fulani katika project yako na unahitaji utengeneze version ambayo ikitokea pengine ulifanya mistake huko na hiyo version yako uliyotengeneza imeharibika, una uwezo wa kurudi version ya nyuma na ukaanza pale ambapo ilikuwa iko fresh project yako. Nadhani tuliweza kuelezana katika video zilizopita. So video hii ya leo na kazia tu hapa ili kufikia katika kipengele ambacho tumekusudia kufahamishana leo, kipengele cha kuweza kuview history ya commit zako ambazo utakuwa umezifanya katika hiyo project. So kuweza kutengeneza commit ama version, mara kwanza itatubidi hapa kwanza tuweze ku add file ama folder ama ile directory ambayo tunahitaji kuiweka katika latest version ambayo tutakwenda kuitengeneza. Na tukasema kuwa tunapohitaji kuweza kuadd tunatumia command ya git add, then hapa inafuata file, jina la file inamaanisha ama folder. Mfano hapa tuko na folder ya src, lakini pia tuko na file ya config.js. Sasa una uwezo hapa wa kuandika git add config.js, ikawa unaiset hii file ya config.js tayari kwa ajili ya kufanyiwa commit katika hiyo version ambayo unahitaji kutengeneza, kama huhitaji kuifanyia project nzima. Lakini pia una uwezo wa kuweka hii folder ya src na zile file zote zilizomo ndani ya hii folder ama zile subfolder, basi zote nazo zitakuwa zinaingia katika hiyo commit ambayo utakuja kuifanya. Lakini kama unahitaji kufanya project yako nzima, una uwezo wa ku click dot ambayo hii inawakilisha current directory, na kwa vile sisi tumo ndani ya project yetu, basi tutakapoandika tu git add dot, maana yake project yetu nzima itakuwa tayari kwa ajili ya kufanywa committed. Okay? So baada ya hapo mimi nitatumia hii dot kwa sababu nahitaji kutumia version ya latest ambayo nitaiweka iwe inachukua project nzima. So nita click enter na tayari tumeshaiweka katika stage ambayo tayari kwa ajili ya kufanyiwa committed. Sasa kinachofuata ni kuifanyia commit ama kuitengeneza hiyo version ya kwanza. So kuweza kutengeneza version kwa mara ya kwanza tunatumia git, then tunaandika neno commit, kisha tunaacha space, tunaandika minus m, kisha tunaacha space, tunaandika double quotations. Ndani ya double quotation inafuata message ama maelezo. Maelezo kuhusiana na nini? Hiyo change ambayo umeifanya, pengine unahitaji kuweza kuweka, pengine version hii ijulikane kwa kitu fulani, pengine ulikuwa una solve issue ya login katika project yako, unaweza kuandika hapa login issue katika hii message, umeona, ikawa unajua baadaye pengine nilipokuwa katika version ya login error ama login issue nilikuwa katika version hii ambayo nimeipa jina hii, una uwezo wa kurudi tena. Lakini pia unaweza kutumia tu, kwa mfano, acha tuweke hapa version 1 sisi hii ili tuweze kufahamiana vizuri. Nitaita hivyo tu version 1, lakini just ni message, unaweza kuweka message yoyote ambayo itatambulisha hiyo version ya kwanza ama hiyo commit ya kwanza. Then baada ya hapo uta click enter. Okay, tayari imekuwa generated ama imetengenezwa version ya kwanza, na unaona hapa two files changed, four insertion, four insertion kwa sababu tupo na mistari minne hii. Katika hii config.js ipo mistari miwili, lakini katika index.js ipo miwili, na ndio maana four insertions. Lakini two files changed ndio hii file ya index.js na config.js. Kwa hiyo imekuwa created config.js na hii src file ya index.js ambazo zinapatikana katika hii project yetu. So nimetumia mstari huu, zingatia git commit -m, hapo unaweka jina la hiyo version yako ambayo unaenda kuitengeneza latest. So tayari tumeshatengeneza version ya kwanza hapa. Okay, kuweza kuona hiyo version ambayo umeitengeneza, ndo tunakuja sasa katika hicho kipengele cha leo, jinsi ya kuona history ya zile version utakazokuwa umezitengeneza ama commit ambazo utakuwa umezifanya katika hiyo project yako. Ni simple tu kwa kuandika git then ukaandika neno log. Hivyo tu command hii ndio ambayo inatumika kuweza kuona ile version history. So ukiclick enter tayari utaiona hapa version zote ambazo uliwahi kuzitengeneza. Pengine ulifanya change fulani katika project yako, tutakwenda kuona muda si mrefu hapa, ukatengeneza version nyingine. Pengine uliweza ku-add file nyingine ama uliweza kufuta na ukatengeneza version nyingine pia. Kwa hiyo zote utakuja kuziona kwa kupitia hii command ya git log itakupatia. Kwa vile sisi tumetengeneza commit moja tu ama tumetengeneza version moja tu, na ndio maana tunaiona hapa. Sasa hapa unaona kuna neno commit ya kwanza na hapa kunafuata nambari na herufi mchanganyiko. Hii inaitwa commit hash, ina matumizi yake, utakuja kuiona muda sio mrefu. Then kuna author. Author ni yule mtu ambaye amefanya hiyo commit ama amefanya hiyo kutengeneza hiyo version. Kwa hiyo kama mko as a team mnafanya kazi pamoja kwenye project fulani na mna share, okay? Kwa hiyo yule ambaye ata commit na kufanya change fulani katika hiyo project kwa muda huo, wale wengine watakuwa na uwezo wa kuona ni nani ambaye amefanya kupitia hii username Mohamed Hafidh kwangu hapa, lakini na email ya huyo mtu ambaye amefanya commit. Na vitu hivi kwa mara ya kwanza utakapokuwa unafanya Git katika kompyuta yako, tuliona katika video iliyopita kule, tuliweza kuambiwa tuweze ku login, tuweze kuweka username na tuweze kuweka email, na tukaweza kufanya. Kama hujaangalia video zilizopita, ni vizuri ukaangalia video zilizopita na kisha ukaendelea na video hii, kwa sababu kuna vitu kule ambavyo tumevifanya. Okay, na ukiona hii Mohamed Hafidh imekaa hapa tayari, tuliweza kuingiza kule username, tulihitajika kufanya hivyo na email. Na hivi ndivyo ambavyo vinakwenda kutumika hapa, lakini pia utawekewa na tarehe, mwaka, siku, dakika, saa ambayo umefanya commit hiyo ama commit hiyo iliweza kufanyika, na yule mtu utaweza kumjua. Vitu vingine ambavyo unaviona hapo utavifahamu baadaye tutakapokuwa tunaendelea kujifunza. Na hii version 1 ni hii message ambayo tuliiweka hapa. Kwa hiyo kama wewe uliweza ku make change katika project yako, pengine uliweza kuedit katika CSS, unaweza ukaweka hapa message yoyote ambayo itakutambulisha version hiyo ulikuwa unafanya kitu gani. Okay? So sisi hapa tuliweka tu version 1 ambayo ni hii. So hapo utakuwa tayari umeweza kuona ile history ya commit zako ambazo umezifanya, lakini pia tunasema kwa upande mwingine ile version ambazo umezitengeneza katika hiyo project yako. So wacha nikuonyeshe kitu hapa. Mfano unahitaji sasa kuedit hiyo commit ambayo umeifanya, kwa sababu hapa unapofanya change yoyote huku katika project yako, utakapofanya commit unaenda kutengeneza commit nyingine ama version nyingine. Utaenda kuona itafanya muda sio mrefu, lakini sasa inatokezea ulisahau kitu na unahitaji kurekebisha katika commit hii hii uliofanya ama uliotengeneza ambayo ni latest. Unaweza kufanya hivyo. Kuna command ambayo inatumika, wacha nikuoneshe hapa. So utakuja hapa utaandika kama kawaida git add, okay, then utaweka dot kama kawaida, full project yako unahitaji uweke katika stage ambayo tayari kwa ajili ya kufanyiwa committed. Click enter. Baada ya hapo andika git commit kama kawaida, kisha andika -m na uweke double quotation, uweke ile message ambayo unahitaji. Sasa sisi tunahitaji hii commit ya huku juu ndio tufanye nayo kazi, tusitengeneze commit nyingine. So hapa tutaweka ile ile version 1 ambayo ni message yetu tuliweka huku juu. Pia una uwezo wa kubadilisha. Kwa mfano uhitaji kuweka message hii version 1, unaweza hapa ndo ukabadilisha hiyo. Pengine wewe hujakosea huku katika project, just hii message tu ambayo umeiweka hapa ndo uhitaji, unahitaji uweke message ambayo inafahamika. Pia unaweza kubadilisha hapa, lakini sisi tutaweka hiyo hiyo version 1. Okay, then double quotation unafunga, kisha unaacha space, unaandika -2 ama dash dash, kisha unaandika neno amend. Umeona ile neno amend? Neno hili ndilo ambalo litaenda kupandikiza sasa katika ile commit ambayo tumefanya, hii latest commit ambayo ipo, change ziweze kupelekwa katika hii commit hii. Nadhani umenielewa, umepata hiyo concept hapa. Hii neno amend ndio ambayo itaenda kufanya kazi hiyo, manake haitoenda kutengeneza commit mpya ama version mpya, just ile ile version ya juu ndio ambayo tunahitaji kurekebisha kitu. Kwa mfano, pengine huku tumefanya change fulani, lakini mwanzo tulipofanya ile commit haikuweza kutokea ama tulisahau kuweza kuingiza lile file. Okay, so baada ya kurekebisha tunahitaji tuiweke katika ile ile latest commit ambayo tumefanya. Kwa hiyo tutatumia hii amend. Tuta click enter na tayari unaona imekuwa changed, iko fresh na imeenda imekuwa inserted katika commit ile ile ya kwanza. Na hata hapo ukiangalia katika version history yako ama commit history, ukiandika git log utaona tupo na commit ile ile moja, haijatengenezwa commit nyingine. So sasa wacha nikuonyeshe jinsi gani ya kuweza kutengeneza commit nyingine ya pili. Okay, kuweza kufanya hivyo, mfano wacha tuje tuweke change huku katika project yetu. Change gani tuweze kuiweka? Wacha tufute hapa 1 tuweke 2, na katika config katika version 1 tuweke 2. Okay? Baada ya hapo njoo zako huku katika command line, tunaenda ku add sasa kutengeneza ile version ya pili, kwa sababu tumefanya change fulani katika project yetu, tunahitaji kutengeneza ile commit ya pili. Kwa kuweza kufanya hivyo, kama kawaida utaanza na git add. Tunahitaji full project yetu iwe tayari kwa ajili ya kuweza kufanyiwa committed. So hapa na click enter, then baada ya hapo tutaandika git, tutaweka commit -m, kisha hapa tutaweka message yetu ambayo hapa wacha tuweke version 2, hii itakuwa tutaweka version 2 double quotation, tayari tuta click enter na tayari 2 file changed, 2 insertions, 2 deletions, lakini version ni ya pili message yetu tuliweka. Na hapa nikitumia command ya git log utaona tuna commit mbili sasa hivi badala ya moja kama tulivyokuwa tunaona huku juu. So acha nikuoneshe hapa, nita clear screen yangu CLS. So nitaandika git log, click enter, na tayari unaona sasa hivi tuko na commit mbili tumeweza kufanya katika project yetu hii. Commit ya kwanza, ya pili, na hizi commit hash zinatofautiana. Tutakuja kuonesha wapi ambapo zinatumika pia. Na hii ya pili tuliweka message version 2, lakini ya kwanza version 1, ya kama hivi ambavyo unaona. Na yule ambaye amefanya commit ni huyu Mohamed Hafidh, lakini pia na tarehe na muda ambao hiyo commit imefanyika. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuangalia commit history yako ama version history ya hiyo project yako. Nadhani utakuwa umeweza kujifunza kitu hapo. Tumezungumzia leo kuhusiana na hii git log command hii ambayo inatuwezesha sisi kuweza kuona ile version history yetu. So kwa leo tuishie hapa, tutakuja kuendelea na kipengele kingine katika video ambayo inafuata, na ningeomba kama una maoni yoyote unaambia katika sehemu ya comment, lakini pia kama kuna sehemu hamjanifahamu vizuri, basi ni vizuri tukaweza kuambizana katika sehemu ya comment ya maoni ili kuweza kufahamishana vizuri na kila mtu aweze kuelewa hichi kitu ambacho kinakwenda kwa jina la Git, the way ambavyo kinatumika na kinavyofanya kazi katika kutrack zile changes na kuweka ile version control katika project zetu. So asante sana, like video hii, share na wengine, usikose video ambayo itafuata. Tutakuja kujifunza kitu kingine ambacho ni kizuri sana na kitakusaidia sana, ambacho kinapatikana katika VS Code Editor. So asante sana.